Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mmoja kati ya wasanii ambao huwa wanaongoza kusemwa vibaya, Wema ni mmojawapo bana. Tunafahamu kwamba wiki kadhaa zilizopita hapa kuna kitu fulani hivi Wema alikifanya, watu wengi sana walikuwa wanamjia juu kumdhihaki, amini kwamba kumtukana kwenye mitandao ya kijamii, sijui mnanielewa. Na watu wengi huwa wanamlaumu Wema kwamba wanamtukana kwamba Wema hawezi kupata mtoto. Of course Wema ni msanii mkubwa, ni maarufu, ana jina, lakini hana usafiri wa kutembelea, hana gari, hana pesa, anapenda kuishi maisha mazuri, mpaka leo hana mwanaume wa kueleweka na vitu kama hizo. Watu wengi wamekuwa wakimtukana sana Wema kuhusu hizo scenario. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta, Wema ameposti picha yake na kuandika huu ujumbe, akasema kwamba ladies and gentlemen, naomba nitoe tamko dogo, msije mkadhani naumia, no matter fact, nimeaccept na nime make peace na moyo wangu, msinionee huruma wapenzi, kwani mimi ni wa kwanza kukosa mtoto jamani. No bwana. Akaendelea kuzungumza kwamba so naomba mwaka huu tusemane kuhusu mambo mengine jamani, sio mambo ya watoto. Maisha yenyewe mafupi, to enjoy to the max. Na kingine sijui Wema hana kazi, hana nyumba, sitaki. Urithi nilioachiwa wa nyumba unatosha, tusiingiliane. Mi nikijenga, nisipojenga, that's my business. Kwanza sina hata wa kumwachia urithi, ibaki hivyo. Mwaka 2026 we living the God's life, no question asked. Huo ndo ujumbe ambao ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwamba kwa wale ambao mlikuwa mnahisi mkimtukana Wema kwamba hana mtoto amefanyaje, of course tayari amesha make peace of her mind, ni kwamba amesharidhika na hiyo hali ya kutokuwa na mtoto. Kwa hivyo hata kama mkimtukana haumii kwa chochote ambacho mnakuwa mnakizungumza. Lakini pia kwa wale ambao mnamsema Wema kwamba hana nyumba, hana urithi, hana nini, ni kwamba yeye mwenyewe amesema kwamba nyumba ambayo kaachiwa ya urithi inamtosha. Kwa hivyo hana sababu ya kuweza kujenga tena nyumba kwa sababu hana mtu yoyote wa kuweza kumrithisha. Sijui mmenielewa. Hebu tuambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo amepost Wema Sepetu, hichi kitu ambacho amekizungumza. Alafu comment hapo chini, mimi nitakuja kusoma kile kitu ambacho utakuwa umetuandikia. Hii ni Kasako Media na mimi ndio Positive Shaxi.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.